لبيك ثار الله، نحن مبرة. لبيك ثار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من لجأ والتجأ إليكم سادة، فنفوز والله فوزا عظيما. طيبوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثاني على حب الحسن المجتبى المسمومة.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثاني على حب صاحب العصر والزمان وتعجيل الفرج على أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. Safar ni mwezi mkali sana, ni mwezi ambao haukuacha yaliyo makavu na mabichi. Ni mwezi ambao uliacha watukufu wa Bwana Mtume kuwa katika sifuri. Ndio maana ukawa ni mwezi uliojaa misukosuko, ni mwezi uliojaa kilio, ni mwezi ambao haukuwa na huruma hata kidogo kwa Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam. Mwezi huu wa Safar, ndio maana tukafundishwa na maasumina alayhimussalam kuisoma dua ambayo tunaisoma mara kwa mara katika mwezi huu wa Safar, mara 10 isipungue: Ya shadid alquwa wa ya shadid almihal, ya azizu ya aziz ya aziz, dhallat bi'azamatika jami'u khalqik, fakfini sharra khalqik, fakfini sharra khalqik, ya muhsinu ya mujmilu ya mun'imu ya mufdilu, ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Dua hii imekuwa ni mustahab. Mustahabu wake unakuja kwa sababu ya vilio vikubwa vilivyotokea katika familia ya Bwana Mtume.
Ndani ya mwezi huu wa Safar, machungu walioyapata, dhulma na unyanyasaji wa hali ya juu walioupata, kiasi ambacho ikawa upepo ulioko katika mwezi huu ni upepo mbaya, umechafuliwa na Bani Umayya, umechafuliwa na Bani Abbas, umechafuliwa na madhalim na maadui wa Ahlu Bait Rasulillah. Walichafua mazingira kama ambavyo binadamu leo hii anaweza kuchafua bahari, akachafua mito, akachafua misitu, kisha hali ya hewa ikabadilika. Ndivyo walivyochafua maadui hawa kwa Ahlu Bait Rasulillah. Familia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaka Bwana Mtume awatangazie waumini na watu wote kuwa katika familia hii ni kuonyesha mapenzi tu, ni kuonyesha wema mbele yao, ni kuonyesha utukufu na heshima mbele yao, kiasi ambacho akasema msiwatangulie mtaangamia, na wala wasiwaache nyuma sana mkawa nyuma sana mtapotea, na wala msikae pembezoni mwao, vile vile mtakuwa na kiburi na ghurur, bali wafuateni unyayo kwa unyayo, kuweni nyuma yao kama alivyokuwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam kwa mtume, kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kuntu attabi'uhu ittibaa al-fasil fi ithri ummi. Maneno matukufu ya Amir al-Mu'minin, nilikuwa nikimfuata Bwana Mtume kama ambavyo ngamia anavyofuatwa na mtoto wake, ni unyayo kwa unyayo. Anapokanyaga Bwana Mtume ndipo anapoenda kukanyaga Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Na ndivyo tulivyoambiwa sisi kwa Ahlu Bait Rasulillah, tuwafuate namna hiyo, usiwe mbele yao mtaangamia. Na pia wasiwaache masafa marefu nyuma, mkawa mbali mtapotea. Na wala usije ukajifanya unatembea pembezoni mwao, yani uko pamoja nao hivi, utakuwa na kiburi, utaanza kujifananisha na wewe ni kama Ali. Na ndivyo walivyofikia watu katika daraja la aina hiyo, wanajilinganisha wao na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Pamoja na maelekezo yote haya ya Bwana Mtume, na aya ikashuka Bwana Mtume akiwa ndani ya msikiti na akawasomea qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, msikiti ukiwa umejaa. Familia hii muwapende, muwatunze, muwalinde, muwahifadhi, muwaheshimu. Maneno ya Bwana Mtume anazungumza na waumini na Waislamu ndani ya msikiti. Akasimama mmoja wao akimwambia, tunataka tuwajue kwa majina, na hata ikiwezekana wasimame tuwaone, ndio hawa hapa. Bwana Mtume akawataja Aliyun wa Fatima wal Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mbele ya macho ya Waislamu wakiwa wamejaa katika msikiti wa Bwana Mtume, na aya ya Mwenyezi Mungu ni amri ya aina hiyo, na wamewaona na wanawajua na namna alivyokuwa kiishi nao Bwana Mtume. Mapenzi yalikuwa ni makubwa kiasi ambacho familia hii wakina Hassan na Hussein hata wakiwa wadogo, namna walivyokuwa, Ikiwa Bwana Mtume yuko katika sala anarefusha mpaka sijida yake, sijida inarefuka. Sijida ni wajibu, ni nguzo katika sala, na unatakiwa uswali kama alivyoifundisha sala hiyo Bwana Mtume. Usilete makando kando yako kama alivyofanya mwenyewe Bwana Mtume. Sala ni kubwa, idha qubilat qubila ma siwaha wa idha ruddat rudda ma siwaha. Ikiwa itakubalika yatakubalika matendo yako, ikiwa itakataliwa na matendo yako mengine yanakataliwa. Ni kubwa. Sala tano amekabidhiwa katika safari ya Miraji, haijashushwa na Jibrilu ardhini. Mtume aliifuata katika safari yake ya Miraji sala, na akafundishwa sala huko, kuanzia adhana na iqama alifundishwa, wala hazikuwa ni rai na mapendekezo ya watu, namna wanavyozungumza baadhi ya watu kuwa adhana na iqama ni mapendekezo, ni rai, ni shura. Mtume amewaambia tufanyaje tunapoitana katika sala. La hasha, kwa Ahlul Rasulillah, adhana na iqama na sala yenyewe vyote amefundishwa Bwana Mtume katika safari ya Miraji. Ukubwa wa sala ni kubwa namna hiyo. Lakini Bwana Mtume anapokuwa katika sijida, wanakuja watoto hawa Al-Hasan wal Hussein wadogo, wanacheza katika mgongo wa Bwana Mtume akiwa na swali, hajawashusha. Na Hasan alipokuwa bado yuko peke yake, bado mdogo mdogo, kabla hajazaliwa Alimamu Hussein alayhi salam, akimdandia babu yake Bwana Mtume katika mgongo, anabaki muda mrefu akiwa amekaa katika mgongo wa Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume alikuwa anapenda kumbeba Alimamu Al-Hasan na anazunguka naye katika mji. Alikuwa akitoka hatoki peke yake, anambeba mtoto wake katika mikono au katika mabega yake. Salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hivi ndivyo alivyokuwa amezoeshwa. Sasa akimkuta Bwana Mtume yuko katika sijida msikitini, anampandia katika mgongo, anabaki muda mrefu hashuki, na Bwana Mtume hanyanyui kichwa chake katika sijida. Hatujui alikuwa akiendelea kusoma subhana rabbiyal a'la wa bihamdi au la, sijui mimi binafsi sifahamu, au alikuwa anatulia. Lakini mpaka atakaposhuka, masahaba wanasema ilikuwa Bwana Mtume anarefusha sijida mpaka tunaanza kuhisi katika mapaji yetu ya uso ni kama vile mishale imeingia inatuchoma choma, wakiwa katika sijida muda mrefu, mpaka mapaji yao ya uso yanauma, na Bwana Mtume hanyanyui kichwa chake. Wengine wanadhani labda Bwana Mtume anapokea wahai, lakini kumbe yuko katika mgongo wake Al-Hasan al-Mujtaba, karimu alu bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Akinyanyuka baada ya Imamu al-Hasan kukaa muda mrefu kucheza katika mgongo, akishuka ndio Bwana Mtume anaendelea na sala yake. Masahaba wanamuuliza ilikuwa ni nini? Umeshushiwa wahai? Wanasubiri huenda aya imeshushwa na malaika Jibril, wanasubiri Mtume awasomee. Anawaambia ni kijana wangu huyu, huyu ni wahai. Uhibbuhu Allahumma ahibba man ahabba, ni mjukuu wangu huyu nampenda, Mola wangu mpende atakayempenda. Na ndivyo alivyokuwa akimbeba na anaenda naye sokoni, na huku anatangaza mtoto wangu huyu nampenda, na Mungu mpende yoyote atakayempenda Hasan. Hivi ndivyo alivyokuwa anaishi Bwana Mtume na mjukuu wake Alimamu al-Hasan, kama alivyokuwa akiishi na mjukuu wake Alimamu al-Hussein alayhim assalam. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Pamoja na uzito wote huu na msisitizo wote huu wa Bwana Mtume, Na Bwana Mtume kumtangaza namna alivyokuwa akimtangaza, amemtangaza mno, kila mahala anamtaja, kila mahala anambeba, wakiwa hata hawa watoto wadogo, na Imamu al-Hasan bidhati akiwa ndio mjukuu wa kwanza wa Bwana Mtume, mjukuu ambaye alileta furaha ya hali ya juu katika nyumba ya Bwana Mtume, katika nyumba ya Ali na Fatima. Baada ya kuwa Bwana Mtume watoto wake wote wa kiume wameshakufa, anaitwa na Abtar, amekatikiwa na kizazi. Mwaka wa pili au mwaka wa tatu anazaliwa huyu Hasan, mwenyewe ndiye anakuja kumpokea na kumuita jina hili la Hasan alayhi salam. Ni nyumba ambayo imejaa furaha kiasi ambacho mapenzi aliyokuwa nayo Bwana Mtume ni makubwa mno. Hata akiwa katika hutuba ya Aljumaa, haya ni maneno sote tunayafahamu. Yuko katika hutuba, ni nguzo. Hutuba katika Aljumaa ni nguzo, hutuba mbili zile ni nguzo. Wakati wa Aljumaa ikiwa ni faradh, ikiwa ni wajib, ni nguzo. Mtume anakatisha hutuba ambayo ni nguzo, ni faradh, anaikatisha, anaenda kumchukua mtoto wake. Wakati anaingia msikitini amevaa kanzu ni ndefu inamburuza, anaikanyaga, anaanguka. Masahaba wamejaa msikitini, anashindwa kupita katika safu zile. Mwenyewe anashuka katika membari yake, anakatisha hutuba yake, anaenda kumpokea mtoto wake Al-Hasan alayhi salam, na anamkalisha katika membari yake, na anaendelea na hutuba, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndio maana unaona hata wakati anakufa Bwana Mtume, na inshallah ikifika siku ya shahada ya Bwana Mtume tutazungumzia vipi watoto hawa walivyoenda kuudandia mwili wa Bwana Mtume akiwa katika sakaratul maut, wakiwa ni wadogo sana. Amefariki Bwana Mtume na Imamu al-Hasan ana miaka 7. Ala kulli hal, haya tutazungumza siku ya shahada ya Bwana Mtume. Lakini angalieni aliyotokea kwa mjukuu huyu ambaye umri wake ni mdogo sana, Imamu al-Hasan, ambaye ni karimu, mkarimu katika Ahlul-Bait Rasulillah. Umri wake ni miaka 47 au miaka 48 katika baadhi ya aqwal, miaka 47, wengine wakasema ni 48. Ni kijana mdogo sana, wa kawaida sana, shupavu. Lakini imamu huyu maisha yake aliishi maisha ya kunyanyaswa, maisha ya udhalili, maisha yasiyokuwa na amani na utulivu hata mara moja. Ni imamu ambayo namna tunavyosoma katika riwayat na katika Arbabul Maqatil, ni imamu anayeongoza. Allahu Akbar, huwa hatumtaji Imamu al-Hasan. Ni imamu ambaye anaongoza kwa mateso ya muda mrefu sana kuliko mwingine yoyote. Na inasema Arbabul Maqatil, ta'arradha daiman ila dasais wa muamarati wa dhulm al-ada wa bil akhas min Muawiya ibn Abi Sufyan. Maisha yake alikuwa ni anapambana, amelishwa sumu muda mrefu zaidi, ni sumu nyingi zaidi amelishwa za mara kwa mara, ambayo ulishwaji ule ni mkubwa kiasi ambacho imamu alivyokuwa ukimuona huyu ambaye tunaambiwa alikuwa akifanana na Bwana Mtume, Imamu Hasan anafanana na Bwana Mtume, tabia yake, mwenendo wake, mazungumzo yake, kila jambo lake anafanana na Bwana Mtume.
Kama ambavyo Imamu al-Husaini anafanana na Ali ibn Abi Talib. Imamu Husaini anafanana na baba yake Imamu Ali. Hawana mchezo hawa. Lakini Imamu Hasan alikuwa ni mpole kama alivyokuwa mpole Bwana Mtume, lakini alikuwa ni shujaa. Na namna alivyoishi Bwana Mtume ndivyo alivyofanyiwa Ali-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Miongoni mwa mambo ambayo alifanyiwa Ali-Imamu al-Hasan yanayofanana na alivyofanyiwa Bwana Mtume, sote tunajua mambo mengi aliyokuwa akifanyiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hayo mambo ambayo kafanyiwa Ali-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, alikuwa hata akipita barabarani, akienda sokoni, akienda katika shughuli zake, huwa anashambuliwa kwa kupigwa mawe na kupigwa mishale. Imamu al-Hasan, maadui wale walikuwa wanajificha, hasa akitembea nyakati za usiku wanajificha, alafu wanamdunda Imamu al-Hasan kwa fimbo au kwa mshale au kwa jiwe, kwa lolote lile aliyokuwa nalo, au takataka anamwagiwa kama alivyokuwa anafanyiwa Bwana Mtume. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanyiwa Ali-Imamu al-Hasan alayhi salam, kiasi ambacho kama tunavyosoma, mmoja katika Khawarij ambaye alikuwa na uadui mkubwa sana kwa Ahlul Bait Rasulillah, ambaye anafahamika kwa jina la Jarrah ibn Sannan. Huyu inasemekana siku moja alimfuata Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Yani imamu alikuwa anaenda katika mji mmoja unafahamika Al-Madain, kuna masafa kidogo. Akiwa anaelekea huko, Imamu al-Hasan alayhi salam akafika katika majira ya usiku, yani giza lilishaingia ingia. Na huyu Jarrah ibn Sanani alikuwa na mfanyakazi wake, wanamfuatilia Imamu al-Hasan. Imamu Hasan hana taarifa ya yote yanayotokea. Lilipoingia giza, huyu Jarrah akamvizia Imamu al-Hasan alayhi salam akiwa ameshikilia upanga wenye sumu, upanga wenye sumu. Wakati anatembea Al-Imamu al-Hasan alayhi salam, baadhi ya riwayati zikatuambia ikafika ni kama vile anaswali magharibi, aswali sala magharibi, giza limeshaingia. Akamkata Al-Imamu al-Hasan alayhi salam katika paja lake. Tizama, una sumu upanga ule. Ndio maana msiba wa Imamu al-Hasan huwa ni mzito, ni mzito sana. Ndio maana kaka yake Imamu al-Hussein alikuwa akimlilia sana Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Akamkata al-Imamu al-Hasan alayhi salam katika paja lake, kiasi ambacho kama zinavyosema riwaya, alipokatwa Imamu al-Hasan alayhi salam, damu nyingi ikatoka, akasema Allahu Akbar, akatamka maneno haya. Jarrah aliposikia maneno haya, na yeye naye akatamka Allahu Akbar, kisha akamwambia ashrakta ya Hasan, ashrakta ya Hasan kama ashraka abuka min qabli. Unatamka neno Allahu Akbar, umemshirikisha Mungu wewe Hasan, kama ambavyo baba yako alimshirikisha Mwenyezi Mungu. Yani Ali alimshirikisha Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Hiyo ndio zama ambazo tunazizungumza, ndio uadui. Ndio maana tunapolaani watu wa aina hii walikufuru, walaqad kafaru baada islamihim, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu, walaqad kafaru baada islamihim, wamekufuru baada ya Uislamu wao. Anamwambia laqad ashrakta ya Hasan, umemshirikisha Mwenyezi Mungu ewe Hasan, kama ambavyo baba yako Ali ibn Abi Talib alivyomshirikisha Mwenyezi Mungu. Lini Imamu Ali akamshirikisha Mwenyezi Mungu?
ambaye Waislamu wote tunasema karramallahu wajha, uso wake Mungu autukuze, kwa sababu hujawahi kusujudia sanamu kat. Ikiwa Waislamu wote tunasema hivyo na tukamuita ni Imamul Mashariq wal Magharib, ni Asadullah al-Ghalib, watu wote tukatamka hivyo, alimshirikisha lini Mwenyezi Mungu? Huyu ambaye Uislamu Bwana Mtume anapewa Uislamu bado hatajafikia baligh, yuko chini ya miaka 10. Uislamu Bwana Mtume amekabidhiwa na miaka 10 au chini ya hapo, bado hajafikia baligh, na akaingia kwenye Uislamu moja kwa moja. Lakini huyu mal'un anamwambia umemshirikisha Mwenyezi Mungu kama ambavyo baba yako alimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakati Imamu al-Hasan alayhi salam anashughulika na jaraha lile, kidonda kile aliyokatwa katika paji lake, aliyokatwa katika paja lake la mguu, huyu mal'un akaja tena akamshindilia kwa kumkata al-Imam al-Hasan alayhi salam, kama riwaya zinavyosema, thumma ta'anahu fi fakhdhihi fashaqqahu hatta balagha al-'azm. Allahu akbar. Akamkata mpaka ikaonekana mfupa ule. Panga la mtu mzima anamvizia, anamfuatilia, na upanga ule umejaa sumu kali. Maneno kama nilivyosema mwanzo, ni imamu pekee aliyolishwa sumu muda mrefu kuliko imamu mwingine yoyote. Sumu kwake ilikuwa ni kama vile chakula. Sumu kwa Imamu Hassan ni kama vile chai ambayo tunakunywa chai kila siku asubuhi. Kila anapokwenda anapambana na sumu. Ni imamu ambaye hajawahi kupona hata mara moja, ndugu zangu. Arbabul Maqatil wanasema amekatwa mpaka unaona mfupa wa paji lake, lakini imamu unaambiwa akajikongoja, akamvamia huyu maloni huyu Jaraha ibn Sanan, akamvamia akiwa na kidonda kikali namna hiyo, hana upanga wala hana chochote, kwa sababu imamu kawaida alikuwa akibeba tu upanga, silaha kawaida ambayo Waarabu wanabeba, akibeba tu hivi tayari Muawiya anatangaza vita. Yaani ni imamu ambaye alikuwa hawezi hata kubeba kisu, maskini ya Mungu, kwa sababu akibeba tu, na kwa sababu alikuwa analindwa kila mahala anapokwenda, akibeba tu silaha ya kawaida hivi, ni Muawiya anasema mnamuona Hasan amebeba silaha, tutangaze vita. Na yeye alikuwa hataki vita. Ni mkarimu katika familia ya Bwana Mtume, ndio mkarimu pekee, anaitwa Karimu Ali Muhammad. Sasa alikuwa habebi silaha, kwa sababu akibeba tu akitembea tayari Muawiya anatangaza, anavamiwa, anapigwa Imamu al-Hasan. Na alifanyiwa khiana watu wake wa karibu, maskari wake, makomando wake, majemedari wake, wote walipewa pesa. Yaani anatembea na watu wanamsaliti saa hiyo hiyo. Kila mmoja anatoa taarifa, sasa hivi Hassan yuko mahala fulani, sasa hivi amepumzika, sasa hivi anakula. Hakuwa na mtu Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Allahu Akbar. Mpaka mke wake. Na ndivyo utakavyoona sumu aliyokuja kupewa ya mwisho amepewa na mke wake, mke wake Juda alayhi laana. Huyu ndiye aliyempa sumu mmewe. Kwa hiyo alikuwa hana. Kila mtu ameshapewa pesa na Muawiya. Pesa hizi ni sumu. Pesa zinaua umma. Pesa zinaua jamii. Pesa zinaua familia. Watu wanatengana, umma unavurugana, jamii moja wanatengana kwa sababu ya pesa. Hii ilikuwa ni silaha, ilikuwa ni silaha na mtego wa Muawiya ibn Abi Sufyani. Ndivyo alivyofanya Imam al-Hasan. Kwa hiyo hana upanga, lakini kwa kidonda kile alichokatwa katika paja lake la mguu, Akamvamia Jarrah, inasemekana wakawa wanapigana, yani ile huko amemvamia, amemwangusha. Huyu maluuni alikuwa yuko na mfanyakazi wake kama nilivyosema. Alivyokuwa amemwangusha, kwa bahati nzuri tu, kwa bahati nzuri, wakati amemwangusha huyu maluun, mfanyakazi wake ni kama vile alichukua panga anataka kumpiga na kumkata al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Akatokea mmoja katika mashia waliokuwa wanaishi katika mji ule, anaitwa Abdallah ibn Khattal. Abdallah ibn Khattal akaona bwana kama ni Hasan, kwa sababu nuru ya maasumina nuru yao inameremeta katika mji. Anaona hawa watu wanapigana, lakini bwana huyu mmoja nuru yake inatoka sana, uso wake unameremeta. Mashia wanafahamika katika nuru, wanafahamika katika furaha, wanafahamika katika uzuri baina yao. Unamtambua imamu wako hata akiwa kwenye giza namna gani. Nuru ile ikagonga katika macho ya huyu sahaba mshia ambaye anaitwa Abdallah ibn Khattal. Akaona hapana, akaenda. Aliposogea pale akamuona ni Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam ameangushwa na watu wawili akiwa anagombana, na huku damu ikivuja kwa wingi katika paja lake la mguu. Huyo Abdallah alipoona vile akachukua ule upanga akamnyang'anya yule kijakazi wa huyu malouni, akauchukua ule upanga haraka haraka akamkata yule malouni akamuua, kisha akamuua na huyu mfanyakazi wake, akawaua wote wawili, ili uone mashujaa wa Ahlul Rasulillah, na ili uone walivyokuwa wakiwatetea Ahlul Bait. Hakuogopa na wala hakuona hapana, hawa wataweza wakanigeuka mimi wakaniua. La, kwa imamu hapana, kwa Ahlul Bait Rasulillah hapana. Akawaua wote wawili, kisha akambeba al-Imamu al-Hasan alayhi salam, akambeba akampeleka mpaka katika mji ule ambaye ni Madain. Walipomfikisha kule, akampeleka katika nyumba ya mmoja aliyokuwa ni wali wa Imamu al-Hasan alayhi salam. Wali yani mtawala aliyopewa nafasi ile na Imamu al-Hasan, balozi wa Imamu al-Hasan katika mji ule, ambaye ndiye Imamu Hasan alikuwa anatoka huku Madina anaenda kule kwa ajili labda kwenda kupumzika kidogo, kwa sababu Madina imekuwa ni nzito kwake, hana amani, hana furaha. Mji wa Madina ilikuwa ni nzito kiasi ambacho, ndugu zangu, hapa nimeandika katika Arbabul Maqatil, wanaeleza Imamu al-Hasan alayhi salam alikuwa akitembea akitoka nyumbani kwake akielekea sokoni, akielekea katika vibarua, akielekea katika shughuli. Mavazi aliyokuwa anavaa ndani, alikuwa anavaa mavazi ya ngozi mazito sana, ya kiasi ambacho hata akivaa yale mavazi yanamwelemea Imamu al-Hasan. Kwa nini anavaa hivyo? Yaani mavazi kama vile ya jeshi, ya kwenda ya kivita, lakini anayavaa ndani mazito sana ya ngozi. Kwa nini unafikiri alikuwa akivaa hivyo? Hata akienda msikitini, hata akienda kuswali, au hata akiwa na swali mahala popote. Haya ndiyo alikuwa mavazi ya Imamu al-Hasan katika miaka yote, miaka 10 ya utawala wake, kwa sababu utawala wake ni miaka 10 Imamu al-Hasan. Ukhalifa wake baada ya kifo cha Imamu Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib ni miaka 10. Kwa hiyo miaka 10 hii Imamu anavaa manguo mazito namna hiyo, yani kiasi ambacho naambiwa kama si shujaa Imamu al-Hasan na nguvu aliyokuwa nayo, hakuna mtu ambaye anaweza kavalishwa sasa hivi akatembea na nguo zile kwa ule uzito. Huwezi ukatembea masafa marefu kwa sababu ni mazito. Kwa nini alikuwa anavaa vile? Allahu Akbar. Wanahistoria wanatuambia Imamu al-Hasan alikuwa akivaa vile kwa sababu ya kuepuka ile mishale na mikuki na mafimbo na mawe aliyokuwa akirushiwa kila akionekana.
Ya Imamu al-Hasan. Mtizameni sababu ya imamu kuvaa mavazi ya aina hiyo. Sio kuwa eti anapenda avae manguo ya ngozi ndani. Hapana, alikuwa anavaa vile kwa sababu alikuwa anashambuliwa sana. Akitembea tu anaenda sokoni, kila adui akipishana naye anampiga tu fimbo bila sababu tu. Imamu, wala nani ambaye anaweza kuishi maisha ya aina hiyo katika ulimwengu huu? Hata ulimwengu ambaye hakuna utawala, hakuna mtu anaishi maisha ya aina hiyo, hakuna. Wewe sasa ukiguswa tu namna hiyo, umeenda polisi, umeenda kila mahala popote umekwenda. Lakini Imamu Hasan na ni khalifa, ni mjukuu wa Mtume, mama yake ni Fatima. Fatima alizaa watoto wameteswa. Fatima, wewe mwenyewe umeteswa Fatima, umevunjwa mbavu zako. Sasa Fatima, ikiwa mwenyewe umefanywa hivi, je, hawa vijana wa kiume itakuwaje? Ikiwa wewe mbavu huna, ikiwa wewe jicho moja ni bovu, umepigwa vibao, umepigwa mateke na mtu mzima, mwanaume anampiga mtoto wa Mtume, na sio tu kumpiga, wakamchoma misumari katika tumbo lake. Mama mjamzito, ujauzito wa kwenda kujifungua. Ya umul masaib ya Fatima. Wallahi hii nyumba ina mateso. Ndio maana huwa hayazungumzi haya Ahlul Bait, hawana raha katika dunia hii, wakati kila kitu ma khalaqtu la aflak, vitu vyote hivi vimeumbwa kwa ajili yao, lakini wallahi hawakuvitumia hata kidogo, hata kidogo. Sasa kuvaa vile Imamu al-Hasan sio kuwa alikuwa anapenda kuvaa hivyo, hapana. Ni nguo yoyote katika sisi vijana huwezi kuvalishwa zile nguo katembea hapa mpaka Mbauda, lakini imamu anatoka masafa Madina mpaka Madaini ni masafa marefu. Na kwa nini isiwe hivyo? Ili tu kuepuka ile mishale na mafimbo na mikuki ambayo kila kipita anapambana nayo Imamu al-Hasan. Hata akienda kuswali amevaa hivyo tu, ili hata ikichomwa ule ukali ule wa mshale ule, ili usiweze kumdhuru sana, ijapokuwa inapenya inaingia, kwa sababu mingine hata inakuja kwenye mikono, labda mingine inakuja katika uso, katika kichwa. Japokuwa hata kichwani unaambiwa alikuwa anatembea tu na vazi gumu, kwa sababu hawezi kutoka kijeshi jeshi labda na silaha, kwa sababu akitembea tu hivyo, kama nilivyosema, Muawiya anatangaza vita, mnamuona amebeba silaha huyo, yuko tayari katika vita, na yeye hana jeshi. Watu wote, maskari wake wote wa karibu wamemfanyia khiana. Yani ni imamu ambaye hakuwa na maaskari, hana. Wote wamemfanyia khiana. Hivyo ndivyo alivyokuwa anavaa. Saad alipomfikisha au alipofikishwa kwa yule wali wake, kwa yule balozi wake, yule balozi wake akamuona Imamu al-Hasan mfupa katika paja lake linaonekana kwa ule upanga aliokatwa, na tayari ile damu imeshabadilika, inatoka sio nyekundu tena, inatoka damu nyeusi, kwa sababu upanga ule ulikuwa una sumu. Huyu balozi wa Imamu al-Hasan akaenda kutafuta mganga, wakamleta mganga, wakawa wanamtibu Imamu al-Hasan. Alibaki muda mrefu kule, lakini unaambiwa ni kidonda ambacho hakikupona hivyo. Ndio maana unaposoma hata Imamu Hasan ile tembea yake ni kama vile ukimuona ni kama vile kilema hivi anavyochechemea. Ukimuona namna alivyokuwa, kwa sababu kidonda hiki hakikupona sana. Akawa amerudi katika mji wa Madina. Aliporudi katika mji wa Madina, haraka haraka nifupishe majilisi yangu. Allahu Akbar. Hii sumu ilikuwa imeenea sana katika mwili wake, hii sumu ya upanga huu na majeraha mengine aliyokuwa nayo. Inasemekana alikuja mmoja katika wafuasi wake akiitwa Junada ibni Umayya kwa Imamu al-Hasan alayhi salam, akiwa na maumivu hayo na sumu hii imeshamuingia, hana amani, hana utulivu, vidonda ni vingi katika mwili wake, lakini pia na mavazi aliyoyavaa ni mazito. Junada huyu akamwambia, ewe mjukuu wa Mtume, ewe kiongozi wetu, malaka la tualiju nafsaka, bana hali yako naona kila siku inazidi kuwa mbaya. Malak la tualiju nafsaka, ewe kiongozi, imamu, mjukuu wa Mtume, mtoto wa Ali na mtoto wa Fatima, kwa nini hujitibu? Anamwambia kwa nini hujitibu? Imamu al-Hasan alayhi salam alipoambiwa maneno hayo na Junada akamwambia, ya Abdullah, ewe Junada, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, bima ualijul maut, hiki kifo nitakitibu vipi? Kama majeraha na hizi sumu, hii ni kifo, hakuna matibabu katika kifo. Subhanallah, alipotamka vile akasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Katamka maneno haya ya kuonyesha kuwa sisi au tutarejea kwa Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati huo ndugu zangu, kuna sumu ambaye alikuwa ametiliwa kabla ile sumu ya mke wake kali iliyokuja kummaliza, na tayari ilikuwa Imamu alayhi salamu hata akitema mate yake ilikuwa ni damu tu, akitema mate ambiwa hata akipata mafua, ukitoa yale mafua ni damu tu, yani mwili wake umekuwa ni damu tu, hakuna maji tena katika mwili wa Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Alipotamka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, thumma iltafata ilayya, anasema Junada, kisha akanitizama mimi, akamtizama Junada akamwambia, wallah laqad ahida ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe Junada, fahamu hakika mtukufu wa daraja Bwana Mtume ameshatoa ahadi, ameshatueleza inna hadha la amr yamlikuhu 12 imama min wuldi Ali wa Fatima. Ewe Junada, ameshatuambia Bwana Mtume jambo hili la uongozi la uimamu, viongozi wake ni 12 na wote wanatokana na Ali na Fatima ambaye ndio wazazi wangu. Kisha akasema aliyoyasema Bwana Mtume katika maneno haya, ma minna illa masmumun au maqtul. Ewe Junada, hakuna katika sisi hawa maimamu 12 hawa, ukimchanganya na mama yetu Fatima Zahra alayha salam, ma minna illa masmumun au maqtul, hakuna katika sisi isipokuwa atalishwa sumu au atauliwa kwa upanga. Hiyo ndio njia yetu. Kwa hiyo hayo unayaona, mapanga haya, damu na vidonda hivi, ni ndio kifo chenyewe ambacho ameshasema Bwana Mtume. Maimamu hawa vifo vyao ndio hivi. Thumma rufi'at at-tisht. Wallahi, alipokuwa amekaa Imamu Hasan al-Mujtaba alayhi salam alikuwa anawekewa kitu kama beseni hivi, ili beseni kwa ajili ya kutema yale mate au makamasi au nini, kwa sababu ni damu, uwezo ukatema damu kila mahala. Alikuwa anawekewa tisht, anawekewa beseni.
Na wakati mwingine unaambiwa mpaka linajaa, watu wanaenda kumwaga. Ya Imamu al-Hasan, huwa hatutaji msiba wako kwa urefu Imamu al-Hasan, tunakudhulumu sana. Hata sisi wenyewe mashia wako tunakudhulumu sana Imamu al-Hasan, hata sisi tunakuonea sana, hatujakupa haki yako Imamu al-Hasan, mjukuu wa Mtume. Huwa hatumtaji, hatumkumbuki Imamu al-Hasan. Utusamehe Imamu al-Hasan. Hakuna imamu ambaye anawekewa beseni kwa ajili ya kutema mate, ambaye anatoka damu tu, mabonde mabonde ya damu, alafu yanaenda kumwagwa yanajaa. Isipokuwa ni wewe, mjukuu wa kwanza wa Mtume, mtoto wa kwanza wa Hasan wa Imamu Ali na Fatima. Lakini tumekudhulumu sana Imamu. Majalisi zako mara nyingine tunazipitisha. Ya Rabbi, tutamweleza nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Tutamweleza nini Fatima kwa madhulumia haya aliyofanyiwa mwanaye? Alafu sisi ambaye tunasema tunampenda Fatima, ambaye tunasema tunamlilia Fatima, hatumkumbuki Imamu al-Hasan. Ma minna illa masmumun au maqtul thumma rufi'at tishtu wa baka. Akaonyeshwa ile namna ibeseni lilivyojaa damu nyingi sana, mabonde mabonde yamekauka, yamekuwa meusi kwa sumu ile. Alafu wakati ule ule wanapita wale maadui, wanamuona kwa sababu labda walikuwa wamekaa maeneo ya nje, wanapita wanamsalimia, salamu alaika ya mudhillul mu'minin. Yani imamu anaitwa mudhillul mu'minin. Iltizama madhulumia haya, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo ameonewa sana imamu ndio salamu yake hii. Hapa sisi tunasalimiana salamu alaik, Muislamu mwenzako anamwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukimalizia yote. Lakini imamu alikuwa anasalimiwa assalamu alaika ya mudhillul mu'minin, salamu iwe kwako wewe, ewe ambaye unawanyongesha, unawaumiza waumini. Eti ndio salamu anasalimiwa mjukuu wa Mtume. Wengine wanamwambia salamu alaika ya dhalim, eti salamu iwe kwako wewe mdhulumaji. Yani Imam Hasan maasum ambaye aya inazungumza inama yuridu Allah liyudhiba ankum rijsa alal bait wa yutahhirakum tathira, awe ni dhalim, amemdhulumu nani? Huyu ambaye familia na Bwana Mtume Hasan na Imamu Ali na Fatima wanamuita Karimu Ali Muhammad, mkarimu katika nyumba ya Mtume. Leo anaitwa mdhulumaji. Amemdhulumu nani? Huyu ambaye kama alivyotuambia Musa alivyokuwa anakaribisha hapa, vitu vyote vizuri alikuwa akiwapa watu, vitu vyote, na mavazi yake kama haya niliyoyazungumza, mazito mazito haya. Hakuwa na mavazi mazuri hata mara moja. Ile sera ya Bwana Mtume, mwenendo wa Bwana Mtume ndio ulikuwa kwa Imamu al-Hasan huyu. Nguo zake zikiwa zina viraka, labda nguo zake zikiwa kuukuu, alafu ndani avae ngozi. Huyu anamdhulumu nani huyu? Mwenyewe mgonjwa, yuko nyumbani, hana mtu, hana askari, watu wote wameshanunuliwa na Muawiya. Dhuluma anaichukua kwa nani? Ikiwa watu wanakatikiwa njia, tena wanakuja kwa kumtukana, kisha yeye anaenda kuwatafutia na kuwapa mali na kuwapa mifugo. Ni mengi. Hata ndio maana anaitwa Karimu Ali Muhammad, mkarimu. Ni sifa ya Imamu al-Hasan, haiko kwa wengine. Wengine ni Imamu Ridha, Imamu al-Jawadi, Imamu al-Kadhim, Imamu al-Hadi, Imamu al-Askari, Imamu al-Husainu Shahidu. Huyu karimu.
Hakuna mwingine anaitwa Karimu Ali Muhammad, mkarimu katika familia ya Bwana Mtume. Lakini Muawiya aliwanunua wale watu na kusema, enezeni maneno haya, mumtangaze namna hiyo. Huyu ambaye anatema mate ya damu namna hiyo anaitwa ni dhalim, anaitwa mudhillul mu'minin, anawapotosha waumini. Inna lillah.